Tunaangazia sasa ligi kuu ya soka ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo viwanja sita kesho vitakuwa shughulini, ambapo uwanja wa Taifa Dar es Salaam Yanga Afrika itawaalika Stand United na pambano ambalo linasubiriwa kwa hamu katika uwanja wa CCM-Kirumba kati ya wana Kishamapanda Toto Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo maandalizi yake sasa yamekwisha kamilika ikiwemo tiketi kutoka TFF ambayo zimekwisha wasili. Kwa undani wa taarifa hii, huyu hapa Juma Kasim.
Star TV imefika kwenye uwanja wa CCM-Kirumba jijini Mwanza na kukuta uwanja ukiwa katika hali nzuri, ikiwa ni pamoja na nyasi zake kuwekwa sawa tayari wa kuruhusu mpambano huo kuweza kupigwa. Nimezungumza na katibu wa chama cha soka mkoani Mwanza MZFA Nasib Mabruk juu ya maandalizi ya mchezo huo.
Lakini pia milango itaweza kufunguliwa saa 5 asubuhi na tutakuwa na milango sita. Pia magari katika mchezo huo hayataruhusiwa kuingia kiwanjani ya washabiki, isipokuwa yatapakiwa katika maeneo ya uwanja CCM-Kirumba, na tayari tumeandaa ulinzi wa kutosha juu ya usalama wa magari hayo. Magari yatakayoruhusiwa kuingia ni ya mgeni rasmi ambaye ni mkurugenzi wa jiji la Mwanza Bwana Mheshimiwa Adam Idi Mgoyi. Pia katika mchezo huo hapatakuwa na free pass ya aina yoyote.
Kuhusu viingilio kuwa juu mara zichezapo timu kubwa, Mabruk anatoa ufafanuzi.
Sisi kama chama hatupangi kiingilio, na kiingilio hiki ujue kwamba kinapangwa na shirikisho la mpira wa miguu wakishirikiana na bodi ya ligi na vilabu husika, ambapo ligi inasimamiwa na TFF au bodi ya ligi. Kwa hiyo sisi tunaweza kutoa mapendekezo yetu, lakini ukiangalia kwa ujumla wake kwa viingilio hivi ni kama vya kawaida tu kwa shilingi 5,000, na ukiangalia tiketi ni chache. Kwa hiyo mimi ni imani yangu kwamba wadau watajitokeza kuja kuangalia, na ni mchezo mkubwa vile vile, kwa sababu tunajua ligi yote ni ligi kuu ya Vodacom, lakini ni timu tofauti. Kwa hiyo naamini kwamba bado ni kiingilio cha kawaida tu cha shilingi 5,000 kwa wadau wa kawaida ambao watakuja kuangalia mchezo huu.
Filimbi ya kwanza kwa mchezo huo baina ya Toto Africa na Simba Sport Club ya jijini Dar es Salaam itapulizwa saa 10 kamili jioni na milango itakuwa wazi kuanzia saa 5 za asubuhi. Juma Kasim, Star TV, Mwanza.
Naam, shukran sana Juma Kasim kwa undani wa taarifa hiyo, ambapo mtanange huo unakuwa na ushindani wa aina yake kati ya wana Kishamapanda Toto Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mwamuzi ni dakika 90. Subiri.